Bwana, kama kawaida Nipashe Kitaa, tupo kitaa chetu cha huku Tabata. Unajua kampuni ya The Guardian ilivyoamua kufanya. Sasa anaanza kama ifuatavyo. Bwana ndugu, pata hii. Unasemaje mambo hayo? Na wewe ndugu, chukua bwana. Kila mtu nahakikisha anapata, anakuwa katika hali safi kabisa. Mambo yanakuwa safi kama hivi. Bwana, jamaa zangu, kama unavyoona mambo ni mazuri. Lakini leo kubwa zaidi ambayo tutazungumza ni kuhusiana kipi bora, ufungiwe ndani usitoke au masuala mazima ya Level City. Maana watu wengi wanasema bwana Level City bado tunagusana gusana. Sasa kujadili mjadala huu, mwenyekiti wa kikao hichi naitwa Kalonga Kasati.
Ya, naitwa Robert Kobero. Swala la kufungiwa ndani kwa sisi Watanzania itakuwa ngumu kidogo kutokana na ugumu, kutokana na kwamba sisi kipato chetu kama unavyojua wengi ni wahangaikaji, wengi ni watu wa kutoka.
Ugumu uko sehemu gani?
Kwa hiyo kama tutafungiwa ndani nafikiri maisha yatakuwa ni magumu kwetu. Kwa hiyo swala la kutoka kwenda kuhangaika ni swala la muhimu sana. Unaona? Kwa sababu kikubwa tu ni kwamba ni ule msongamano, tuepuke yani ile misongamano ya hapa na pale. Ila tusifungiwe ndani, tutoke nje kwenda kuhangaika na maisha.
Kuna watu tumeona wamekuwa ni wabishi sana eti kwenye swala zima kuchukua tahadhari. Kuna watu wanaona kama bado wanachukulia hili swala kama swala mtambuka, yani hawalielewi, labda wanaona kama jokes.
Watu wanaodharau ni vitu vibaya sana, kwa sababu kama unadharau hilo swala ni kubwa sana, kwa sababu swala ni janga kubwa la dunia. Sasa kama Tanzania leo unadharau kitu kama hicho, unategemea nini katika maisha yako kwako wewe? Kwa maana ugonjwa wa corona kwa Tanzania ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo inahitaji tahadhari lazima iwepo. Isipokuwa tatizo kubwa katika nchi yetu kama Tanzania, tunaishi kama kuku wa kienyeji, kwa sababu leo unapotoka ndio ili wewe upate kuishi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu leo tokea hapo wenzako mjini unakutana na vitu vingapi? Anaposhika kwenye dadala hata kama hujakusana na konda, lakini leo unaposhika na mimi nayo kufanya kashika nayo kashika. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo vitu vingine tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini lazima tahadhari iwepo.
Tuchukulie kwa hili janga inakopo watu sio kama wanadharau kwamba umedharau, hamna hajadharau, ila kifupi ukiangalia asilimia kubwa kwamba lipo nje ya uwezo ambao wanadamu kulingana na zile njia ambazo za ueneaji.
Sasa hivi kumekuwa shule zimefungwa, lakini watoto wetu wanaonekana wanalandalanda mtaani. Shutuma nyingi wanasema kwamba wazazi ndio wanastahili lawama.
Namwachia maagizo. Na maagizo namwachia ni kama kawaida tulivyoagizwa na viongozi, watoto kunawa, ukiingia ndani na ukitoka unanawa.
Tumeona Kongo wamekubali kufanyiwa utafiti katika swala zima la ugonjwa. Vipi hapa Tanzania, mko tayari?
Mimi kwa upande wangu, yani wenyewe binafsi kwanza kama wamesema hiyo ni chanjo ya kujaribia, si ndio? Ya majaribu. Mimi sikuona maana kusema eti wasafiri kutoka kuja kwaje kama Kongo au waje kama huku kwetu sisi. Tusiache tuwaondoe kama Kongo binafsi yao wameamua kukubali. Ila kwa sisi huku kama Watanzania, mimi sikuona maana waje kutujaribia sisi, ingawaje huko wenyewe kuna binadamu na binadamu wote tumetofautiana ni rangi tu, lakini yote ni vile vile. Kwa nini wanashindwa kuanza kufanya majaribio kule ili ikiwa sahihi na haipo sahihi wajue, afu ndo kuna maana gani hapo? Mbona anakuwa anashindwa kujua kama kuna kitu kama nimefumbwa hivi, nishindwa kuelewa vizuri. Kwa nini watoke na kuja kutujaribia sisi?
Mimi nasema waje tu tufanye utafiti, kwa sababu hili swala ni la kisayansi. Swala la kisayansi linajibiwa kisayansi. Kuna wataalamu wasomi wanaweza kutuchambulia kuona hili lina dhara au halina dhara, lakini kama mimi sina taaluma hiyo, siwezi kusema wasije au waje.
Wewe unazungumziaje wanaokataa kataa afu hawajui, sio wataalamu mambo hayo wa nini? Wanakataa lakini.
Ni asili tu ya Mtanzania, ubishi na ujuaji mwingi ndio unafanya mambo haya yanakuwa makubwa zaidi. Hasa kingine, mitandao ya kijamii inapotosha sana watu. Uhalisia wa jambo linakuwa tofauti na katika hili janga wataalamu wamekuwa wengi sana. Madaktari feki wameongezeka, hadi waganga wa kienyeji wanatuambia wanaweza kutibu corona. Lakini kihalisia tunabidi tumsikize mtu mmoja anasema nini, anatupa mwongozo gani na picha ipi kubwa ambayo tunaweza kujifunza watu wote ndani ya nchi tukapaki salama. Sasa watafiti wanasema tutakuja Afrika. Ni wajibu wa viongozi wetu na wataalamu wetu kutuambia ni vizuri au ni vibaya, na kama ni vizuri tunaanzia wapi na nini matokeo yake.
Wewe biashara yako unashughulisha nini?
Mama chakula, mama ntilie, soda, maji, vocha, sabuni.
Kwa hiyo watu hapa hawaji kununua sasa hivi.
Yaani wako wachache sana. Kutokana na ugonjwa ulivyoingia.
Kwa hiyo watu hawaji katika kufanya shughuli zao, si ndio?
Wanakuja lakini ndio hivyo, pesa imekuwa za shida.
Sio wote unaona wote wa nyuma.
Wamekaa tu lakini kazi zenyewe hamna.
Kwa hiyo wakija
Mizigo haingii tena, ndio kama hivyo mizigo haingii.
Kwa siku kabla ya corona ulikuwa unapata shilingi ngapi?
Nilikuwa nauza hata 50,000, lakini sasa hivi shida, hata 20,000 kupata shida.
Eh bwana. Kwa siku unaweza kuondoka kama shilingi ngapi patupu?
Wengine unaweza ukaondoka hata na 10,000. Vitu vyote hivi unavyouza.